J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes bwana, na kusalimu kwa jina la Jamhuri la Muungano wa Tanzania na kazi iendelee. Unaitazama J&R Mtita TV, rafiki namba moja, burudani na michezo. Mimi naitwa Christopher Beda, mwana Janduro, na nyuma ya kamera ni AP Classic Wear. Muli bwanji popote pale mlipo. Niko hapa kwa Romano wa Tanzania, si mwingine ni mfalme wa maokoto Dominic Salamba. Niko hapa kwa ajili ya kuzungumza swala zima la usajili, lakini pia hata mienendo nzima ya ligi yetu ya Tanzania, yani NBC Premier League, CRDB Federation na mashindano mengine yote ambayo yamepigwa ndani ya msimu huu. Kaka Salamba, kwema?
Namshukuru Mungu niko vizuri.
Naam, naona umevalia jezi ya Al Nassr.
Of course mimi ni mshabiki mkubwa sana wa Cristiano Ronaldo.
Ronaldo.
Kwa hiyo kote alikopita nimekuwa na jezi zake. Wakati yuko Ureno, anatoka anakwenda Manchester United, anatoka anakwenda Real Madrid, anatoka anakwenda Juventus, na sasa hivi yupo kule Al Nassr. Kote nimekuwa nikimfuatilia kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao nimekuwa nikiwahusudu, si tu kwa maana ya kile ambacho wanacho, lakini uwezo mkubwa wa kuweza kulinda kile ambacho Mungu amekupatia.
Na tuanzie hapo hapo, ilisemekana tetesi Ronaldo anahusishwa na Wydad Casablanca. Ya kweli alikuwa yale?
Kwa sababu watu walikuwa wanahusisha kwa nini? Kwa sababu ukiangalia mmiliki wa Wydad ana share biashara na Cristiano Ronaldo, biashara za hotel ambazo zinapatikana kule Saudia na maeneo mengine. Wamekuwa na urafiki wa muda mrefu na kwenye biashara hiyo ya hotels wamekuwa wakishirikiana. Kwa hiyo kutokana na ukaribu, lakini pia huko nyuma ilishawahi kuzungumzika, ashawahi kwamba angetamani siku moja yeye Ronaldo kuja kucheza soka Afrika. Kwa hiyo walipoona yale mahusiano walionayo, lakini pia Wydad wanakwenda kwenye michuano ya FIFA World Club, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kuweza kuhusianisha, lakini pia ikifikia wakati ambao akaamua kuja Afrika, inaweza ikawa ni sehemu moja hapa akaenda kucheza kwenye timu ya Wydad.
Kwa hiyo dili lilikuwa hivyo, kumbe sio walikuwa wanazungumza watu.
Hapana, ilikuwa ni swala la kuhusianisha dot, yani huyu yuko huku, huyu yuko huku, inaweza kaja kutoa kitu fulani, lakini haikuwa serious deal sababu bado yuko kule Al Nassr kule nchini Saudia.
Ndio maana ukaitwa Romano wa Bongo.
Asante.
Sawa, tubaki sasa kwenye swala zima la sajili. Muda mrefu kweli hatujaonana. Mengi yametokea huku na huku, huku na kule. Natamani kufahamu jambo la kwanza, tuanzie kwa mabingwa watetezi ambao ni Young Africans ambao mnao wamehusishwa na wachezaji wengi sana kwenye swala zima la usajili. Natamani kufahamu kitu kidogo tu kwa Yanga. Je, usajili washamaliza ama bado wapo kwenye harakati za usajili?
Bado kuna maeneo bado wanaendelea kutafuta kwa sababu wanatamani kuwa na timu ambayo itakuja kuwa na ushindani kuicompare na timu ambayo wanayo msimu huu, na miongoni mwa malengo walionao, focus yao ni kucheza hatua nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika, na timu nyingi zimeanza kujizatiti. Ujue msimu huu ni kama vile kidogo ulikuwa una afueni kwa sababu timu nyingi zilikuwa zimepotea kwenye ramani. Ukiangalia tunazungumza kwa Wydad hayupo, ukizungumzia timu kama Petro Atletico ilitoka mapema mapema, ukizungumzia Esperance de Tunis na timu nyingi nyingi ambazo zilikuwa zinafanya vizuri hazikuweza kuonekana. Kwa hiyo lazima msimu unaokuja wahakikishe kwamba wanajipanga. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo bado wanaendelea kutafuta, kwa mfano kiungo namba 6 bado imekuwa ni changamoto, wanaendelea kupambana kuhakikisha kwamba wanapata mtu ambaye atakuja kufiti vizuri kwenye lile eneo, lakini pia bado wameendelea kutafuta kiungo mshambuliaji ambaye atakuja kufiti kwenye eneo lake la mwisho. Kwa hiyo bado kuna maeneo ambayo wanaendelea kufanyia kazi kwa maana ya nje, kwa maana ya ndani tena kwa pia wanaendelea kufanya usajili katika mazingira ambayo nafikiri watachukua watu ambao watakuja kuongeza kitu kwenye klabu yao.
Okay, kwa hiyo bado Yanga wapo kwenye harakati, lakini zipi sajili zile ambazo wamehusishwa nazo, kwa mfano wachezaji kutoka nje, pengine labda hadi hivi sasa, kwa mfano wale kama yule Keita, kulikuwa na wa ASEC Mimosas, pengine imekaaje ile?
Ndio kama nilivyokuambia kwamba bado kwa mfano mchezaji wa Kongo yule beki nambari 2 wameshazungumza. Unajua kuna vitu viwili, kuna kuzungumza na mchezaji na mkafikiana na kuna kumsajili. Kwa tunachokisema tunakuwa tunazungumzia zile asilimia kubwa ya mazungumzo. Anakuwa halali pale ambako klabu inakwenda kumtangaza kwamba sasa huyu ni mchezaji wetu. Wachezaji wengi tu ambao walishakaa wakafanya mazungumzo na wakazungumza, ikaonekana imekaa sehemu nzuri, lakini mwisho wa siku hawakuchezea kwenye hizo timu. Kwa hiyo tunachokizungumza ni kwamba ni possibilities zinakuwa ni kubwa. Kwa mchezaji yule wa Kongo yule beki nambari 2, sehemu kubwa wameshafikia hatua nzuri ya kuweza kumsajili. Lakini pia kuna mchezaji mwingine ambaye ni mchezaji namba 3, naye pia wameendelea kumtafuta, jina bado siwezi kuliweka wazi, lakini pia wana usajili wa Faisal Salum, nilishazungumza kwamba na wao pia wamekaa sehemu nzuri ya kuweza kumalizana naye na kuweza kutoa Jangwani.
Lakini pia wana watu kama kina Watu Bada ambao tushazungumza tayari, washakubaliana. Ni masuala ya muda, watu kama Jason Soa walikuwa washakubaliana. Kwa hiyo watu kama wakina Chikola, hao ni baadhi ya nyota ambao tayari walikuwa washafikia mazungumzo ya kukubaliana na kila kitu, bado tukufika hatua kufinalize na pengine kuweza kutangaza kwa ni sehemu cha kikosi cha Yanga cha msimu unaokuja.
Yes, hivi ni habari za kweli kwamba kidogo kile kitu ambacho kinatia ugumu kwa Fei hadi kutoa Young Africans kwamba kuna baadhi ya viongozi wake Fei Toto hawaipendi Yanga, kwa hiyo hawahitaji, wanaweka kizuizi ili asitue Yanga. Ni kweli ama tu ni maneno tu ya mashabiki?
Mimi sipendi kutoa comments au kudiscuss comments za watu wengine kwa sababu kila mmoja anakuwa na malengo yake. Mimi nipo kwa ajili ya kutoa taarifa za kimichezo ambazo ziko katika mazingira kwenda kutokea. Kwa hiyo na naamini kwamba mpira ni biashara. Hatufanyi mpira kama ni mapenzi, kwa maana kwamba unampenda fulani basi hivi. Mpira ni biashara. Ndio maana mchezaji wa mpira lazima uwe una discipline na kuweza kujua unaongea nini kwa wakati gani, kwa sababu wewe kazi yako ndio ajira yako. Leo unaweza ukawa kwa Yanga, kesho ukawa kwa Mtibwa, kesho kutoka kwa Azam, kwa Simba na sehemu nyingine. Kwa hiyo wanachokiangalia wao ni maslahi. Haiwezekani hela Yanga wakaweka hela nyingi ukasema usiende Yanga uende timu nyingine kwa sababu tu mimi sisi Yanga tuwapendi. Huo sio mpira na ni uswahili. Kwa hiyo lazima kuwe kuna mambo ya kitaalamu. Kwa hiyo mimi siamini katika hivyo vitu. Inaweza kutokea wakati fulani wakashindwa kuelewana, wakasigana, itokea, lakini ni yote katika kupambania maslahi. Lakini maslahi hapo kama yamekaa sawa, kila kitu kinakaa sawa. Kwa hiyo kwenye mpira huwezi ukasema huyu hawezi kuchezea timu fulani moja kwa moja, kwa sababu ni biashara ambayo inamfanya aweze kuishi. Kwa hiyo mimi hizo comment nyingine za watu binafsi nafikiri hizo mngeenda kuwauliza wenyewe. Kinachokijua ni kwamba mazingira yako vizuri na Yanga wamefikia sehemu nzuri, ni swala la muda tu kuweza kumtangaza.
Vipi Pacome msimu ujao anaweza akasalia Jangwani kwa namna ambavyo pengine amekuwa bora zaidi msimu huu, lakini pia ukiangalia baadhi ya timu pengine zinamnyemelea Tanzania hii, kuna timu yoyote ambayo inataka kumnasa Pacome?
Nishazungumza issue ya Pacome, tayari amesha saini Yanga miaka miwili, Maxi ameshaongeza mkataba. Kwa hiyo tayari nilikuwa nishazungumza muda mrefu. Kwa hiyo ni wachezaji halali wa Yanga ambao wapo pale. Aucho anaongeza mkataba pia, na mazungumzo ya Chama bado yalikuwa yanaendelea, lakini nafikiri yenyewe atafikia hatua nzuri pia.
Kwa hiyo Chama bado anahitajika na Young Africans.
Yes, of course, kwa muda mwingine aweze kutumikia klabu ya Yanga.
Na hii kutokana kwa sababu ya Aziz Ki ama tu bado Yanga na muhimu na yeye na Chama.
Hapana, ni mchezaji ambaye ana experience kubwa sana, utulivu wake ni pia kuna wakati katika mazingira ambayo unaamini kwamba huwezi kupata kitu, yeye anaanza kukupatia kitu. Kwa hiyo kwa soka letu tunavyoenda na kwa kile ambacho anacho, ana deserve kuchezea Yanga bado.
Yes, na kuna jambo wanazungumza kwamba kweli na Yanga inaashiria kwamba ni timu kubwa kwa sababu mchezaji ambaye alikuwa tegemezi kwa Simba, Yanga anasugua benchi. Haya ni ya kweli?
Nafikiri nikizungumzaga mnakuwa mna miemko, mna comment tofauti, lakini baadaye mnakuja mnakuja kueni kurealize. Kwa hiyo hiyo ni moja ya indicator kuona kwamba hizi timu zina uzito tofauti. Kwa mtu ambaye alikuwa anategemewa anakuja sehemu nyingine anaanza kusubiri. Maana yake nini? Kwamba hii timu nyingine ipo much more advanced compare kule alikotoka. Sasa tukiwaambia kwamba Yanga ni bora, mnafikiri pengine tunaongea tu kama ni kutaka kuwakera watu wengine, lakini tunazungumza kwa sababu mambo ambayo yanakuwa yanaonekana. Sisi tuko kwa ajili ya kufanya kazi ya hizi analyst, lakini pia hatupo kwa ajili ya kutumika, tunafanya kazi ya mpira. Kwa hiyo when it comes, natakiwa nizungumze, nitazungumza no matter what tutakwenda kupokea katika mazingira gani.
Katika wale ambao ulisemaga ya yule wa Simba yule, nadhani akifika anza akaja kumweka mtu sababu yote namba ya Yanga pale anza kawa first 11 ile wa Simba mmoja ulizungumziaga, akitokea sasa dili imekamilika.
Sasa nafikiri hiyo ni swala la benchi la ufundi, sababu wakati mwingine plan ya mwalimu inakuwa iko tofauti, lakini pia na uwezo wa mchezaji kuweza kuadapt mazingira na kuweza kushawishi benchi na vitu vingine. Kwa hiyo nafikiri ni swala ambalo linakuwa linabakia kwa upande wa benchi la ufundi, wanajua kwamba nini utakwenda kufanya, lakini mpaka mtu anahitajika, maana yake kuna kitu ambacho amekiona anaweza kuja kuongeza kwenye timu yao.
Sawa.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.